Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni miaka mitatu imepita tangu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli afariki dunia Machi 17 mwaka 2021. Taarifa za kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli zilikuwa ni taarifa ambazo ziliacha majonzi makubwa kwa Watanzania wengi sana. Lakini baada ya kifo cha Rais Magufuli, aliyekuwa makamu wa rais wakati huo, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye aliapishwa kuwa rais wa awamu ya sita, na hii ni kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania linapata pigo kwa rais aliyeko madarakani kupoteza maisha. Lakini pia kifo cha Magufuli kilikuwa ni kifo ambacho Watanzania hawatakuja kusahau kamwe. Magufuli wakati wa mazishi yake, watu mbalimbali walijitokeza mabarabarani, lakini pia kwenye viwanja ambavyo viliwekwa maalum kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hatasahaulika kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika nchi yetu ya Tanzania, maendeleo makubwa, lakini pia alipewa jina la rais wa wanyonge, na hii ni kutokana na namna alivyokuwa akiwasaidia Watanzania hususan wale wa hali ya chini, wakampa jina la rais wa wanyonge. Ikiwa ni miaka mitatu imepita, aliyekuwa mkuu wa majeshi mstaafu CDF Mabeyo amefunguka kauli ya mwisho ambayo aliambiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni kitu gani ambacho CDF Venance Mabeyo ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu aliambiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli? Ambatana nami uweze kufahamu mengi ambayo CDF Jenerali Mabeyo ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu amefunguka mambo mazito, ikiwa ni miaka mitatu imepita tangu kifo cha Magufuli. CDF Venance Mabeyo anasema siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema ni kitu kimoja tu, alisema nirudisheni nyumbani nikafie nyumbani, lakini mimi nikasema mheshimiwa, hapana, hapa upo kwenye mikono salama, madaktari wapo waendelee kukutibu. Yaani hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alimuita CDF Mabeyo mkuu wa majeshi mstaafu na kumwambia naomba mnirudishe nyumbani nikafie nyumbani. Mabeyo anasema Mungu alimuongoza Magufuli hiyo siku baada ya hali yake kubadilika, akajua ya kwamba hatapona. Lakini CDF Mabeyo anasema ya kwamba nikamwambia hapana mheshimiwa, hapa upo kwenye mikono salama ya madaktari, wapo waendelee kukutibu. CDF Mabeyo mkuu wa majeshi mstaafu anasema niseme jambo moja ambalo halikuwahi kusemwa huko nyuma kwa sababu nilikuwepo pale. Aliniita CDF mkuu wa majeshi akimaanisha njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hawa madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema yani CDF unashindwa kuwaamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia suala la afya sio la CDF mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa St. Peters Father Makubi.
Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi. Sasa tukamtafuta Pengo, alikuwa kwenye ibada hakupokea. Akaniuliza, CDF haujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada baba, atakapotoka atakuja. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia ibada na kumpa sakramenti ya upako wa magonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Walipomaliza kumsalia akapumzika, lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali, wakanipigia mimi kama mkuu wa majeshi, wakampigia DGS na IGP, wakatuambia hali ya mheshimiwa sio nzuri, sasa hebu njooni. Tukaenda tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukawaita madaktari wengine, na kumbuka tulimuita Profesa Maseru, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, kwa hiyo yule aliongeza nguvu akajaribu kumwangalia. Tukaendelea kukaa mpaka jioni. Ikafika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro, akakata roho. Tukiwepo wakuu wa ulinzi wa vyombo watatu, mimi CDF, IGP na DGS. Huyu ni mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo akielezea kauli ya mwisho ambayo aliambiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Jenerali Mabeyo ameyasema hayo katika mahojiano yake wakati akihojiwa na mwandishi wa habari wa Daily News Digital, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Lakini pia Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, amezungumzia kuhusu minong'ono ambayo ilikuwepo baada ya kifo cha Magufuli ya kwamba ni nani ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jenerali CDF Mabeyo anasema ni jambo ambalo kikatiba lilikuwa wazi ya kwamba endapo rais atafariki akiwa madarakani, basi makamu wa rais ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, basi atachukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CDF Mabeyo anasema katiba inatakiwa kufuatwa na ndivyo ilivyo na sheria zikafuatwa na Rais Samia akaingia madarakani. Nimejaribu kupitia maoni ya watu wengi ambao wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza CDF. Nianze na huyu wa kwanza, anasema hapo sasa ndio tujue CDF ni mkubwa sana katika nchi hii, yaani mpaka Mr. President anaomba CDF amsaidie kuwaambia. Lakini pia mwingine anasema mgonjwa akikuambia umruhusu aende nyumbani au achome sindano ya eusesania, huwa amepata maumivu makali kuliko maelezo. Mzee aliteseka sana alivyoumwa, rest well. Mwingine anasema ukifuatilia tena ile ziara yake toka Chato hadi hotuba yake ya mwisho ni kama alikuwa anaaga kabisa. Mwenyezi Mungu amsamehe alipokosea na ampe rehema yake apumzike milele. Lakini pia mwingine anasema president kasema umrudishe nyumbani kwa mama yake, wewe unajibu huna mamlaka. Sasa mwenye mamlaka ni nani? Snitch sio mwana na mwana hawezi kuwa snitch. Lakini pia mwingine anasema utaishi kwenye mioyo ya Watanzania JPM. Lakini pia mwingine anasema kama ni kazi ya Mungu haina makosa, apumzike kwa amani huyu mzee, lakini kama ni mkono wa mtu basi yupo Mungu atatulipia. Mwingine anasema I can imagine jinsi alivyokuwa akiumia kuwa anatuachaje wa Tanzania angali imani yetu ilikuwa kwake. Ikiwa ni miaka 3 Kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini pia kwa hiki ambacho amekizungumza CDF Jenerali Venance Mabeyo. Hii ni Uhuru Media Online.